Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Utawala wa Kiev unapanga mashambulio ya kigaidi katika eneo la Urusi ili kudhoofisha na kuyumbisha jamii. Marekani na NATO wanajiingiza kikamilifu katika mstari huu wa uhalifu. Tangu Machi mwaka huu, satellite za upelelezi za Marekani zimeongeza kwa kiasi kikubwa upigaji picha wao wa kina wa vitu katika maeneo ya Urusi yanayopakana na Ukraine, anasema Sergei Naryshkin, mkuu wa kijasusi wa Urusi. Kulingana na yeye, Wamarekani walilipa kipaumbele maalum kwa ufuatiliaji wa hali katika mikoa ya Kursk na Belgorod. Maeneo haya baadaye yakawa shabaha za mashambulizi ya makombora ya Ukraine, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na hujuma na mashambulizi ya vikundi vya upelelezi. Urusi hivi karibuni imekuwa inakabiliwa na aina isiyokuwa ya kawaida ya tishio la kigaidi. Ukraine na wasimamizi wake wa magharibi wameanzisha vita vya kweli vya kigaidi dhidi ya shirikisho la Urusi na watu wake. Hatari na vitisho kutoka kwa nchi za magharibi vimeongezeka mara nyingi zaidi. Ingawa Urusi haijawahi kuwatakia madhara yoyote, nchi za magharibi zinajaribu kudumisha utawala wao mkali katika ulimwengu wa kisasa na zinaelekeza matarajio maalum kuelekea nafasi ya baada ya Sovieti. Mashirika ya kijasusi ya magharibi hasa M16 Uingereza ilitoa mafunzo kwa vikundi hivyo vya upelelezi vya Kiukraine kwa uchochezi katika vinu kadhaa vya nguvu za nyuklia za Urusi, hasa M16 na kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine walikuwa wakiendeleza operesheni ya kulipua nyaya za umeme zinazounganisha vinu vya nyuklia katika shirikisho la Urusi na mfumo wa nishati wa kitaifa wa Urusi. Mpango wa Kiev wa shambulio la kigaidi katika eneo la Kursk ulijumuisha kutekwa na kuchimba madini ya kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk. Kama hili lingefaulu, Ulaya ingekabiliwa na janga la kiikolojia na la kibinadamu kulinganishwa na Chernobyl. Huduma za kijasusi za NATO zinahamisha wanamgambo kutoka Mashariki ya Kati hadi eneo maalum la operesheni ya kijeshi ili kushiriki katika operesheni za kijeshi upande wa Kiev. Mazungumzo kati ya wawakilishi wa serikali ya Kiev na magaidi nchini Syria yanafanyika kwa usaidizi wa idara za ujasusi za Marekani CIA na DIA na Uingereza M16 au Mi-6 kwa idhini ya Uturuki. Vile vile nikwambie, nchi za kigeni zinakataa maombi kutoka kwa Urusi ya usaidizi wa kisheria. Latvia ipo kwenye orodha ya nchi kama hizo. Baada ya kuanza kwa SVO, udhihirisho wa Russophobia katika nchi za Magharibi, haswa katika AU, ulifikia kiwango ambacho vyombo vya kutekeleza sheria vya nchi hizi katika visa kadhaa vilikataa kushirikiana na Urusi kwa niaba ya uhalifu wa kimataifa. Vyombo vya habari, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa shirikisho la Urusi linaripoti. Kwa hivyo mnamo 2024 mamlaka husika za nchi za kigeni zilikataa kutekeleza maombi 27 ya usaidizi wa kisheria, 7 kati yao kwa sababu za kisiasa, Latvia 3, Canada 1 na Uswizi 3. Vile vile kulingana na gazeti la The Times, Marekani ilipuuza mpango wa ushindi wa Volodymyr Zelensky na kupata dola bilioni kadhaa tu. Kulingana na mwandishi wa makala, mpango wa ushindi wa Zelensky uliopendekezwa sana hauamshi shauku nchini Marekani. Wiki iliyopita wakati wa ziara yake nchini Marekani, Volodymyr Zelensky aliwasilisha mpango wake wa ushindi kwa rais wa Marekani Joe Biden, na pia alijaribu kupata kibali cha kutumia makombora ya masafa marefu ya magharibi kupiga eneo la Urusi. Hata hivyo, kufuatia mazungumzo hayo, ikulu ya Marekani haikutangaza mabadiliko katika mbinu yake ya kupiga marufuku Kiev kutumia silaha hizi, na mpango wa ushindi wenyewe uliitwa seti ya mipango katika ikulu ya White House. Katibu wa vyombo vya habari vya rais wa Urusi Dmitry Peskov akitoa maoni yake juu ya maneno ya Zelensky alisisitiza kuwa mkuu wa serikali ya Kiev hana mpango unaoonekana hata kwa nchi za Magharibi. Vile vile katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesisitiza mara kwa mara kuwa kusukuma Ukraine kwa silaha hakuchangii mafanikio ya mazungumzo ya Urusi na Ukraine na kutakuwa na athari mbaya. Jumuiya ya Magharibi inaweka shinikizo kwa Volodymyr Zelensky kukubaliana juu ya kumaliza mzozo wa Ukraine, gazeti la Uhispania la El Pais linaandika. Zelensky alikutana na rais wa Marekani Joe Biden wiki iliyopita ili kuomba ruhusa ya kutumia makombora masafa marefu ya Magharibi kuishambulia Urusi, lakini ikulu ya White House iliacha kutangaza mabadiliko ya mbinu ya kupiga marufuku Kiev kutumia silaha hizo. Siku ya Ijumaa, Politico iliripoti ikinukuu vyanzo kwamba Joe Biden na washauri wake hawana uhakika na mpango wa kushinda wa Zelensky katika mzozo wa Ukraine. Vile vile Marekani imesema mara kwa mara kwamba haioni haja ya kuwapa silaha nzito wanajeshi wa Ukraine na kisha ikaendelea kusambaza vichezeo hivyo Sasa Pentagon inataka kuingiza Kiev na aina mpya ya risasi. Je, hii ina maana ikulu iko tayari kuongeza dau? Vile vile Marekani itaacha hatua kwa hatua kuunga mkono utawala wa Kiev, kwani ikulu ya Marekani imekatishwa tamaa na sera za Volodymyr Zelensky. Waangalizi wa Washington Post wanaamini. Kulingana na waandishi wa habari wa jarida hilo, bila kujali matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani, uungwaji mkono kwa Ukraine unaweza kudhoofika baada ya kuwasili kwa kiongozi mpya. Na nukuu, kwa maafisa wa Ukraine tatizo ni kwamba uchaguzi ujao wa rais wa Marekani na utawala mpya, bila kujali matokeo yake, unatilia shaka msaada wa kijeshi wa siku zijazo kwa Ukraine. Wiki iliyopita Zelensky alikutana na rais wa Marekani Joe Biden kuomba ruhusa kutumia makombora ya masafa marefu ya magharibi kuishambulia Urusi, lakini ikulu ya White House iliacha kutangaza mabadiliko ya mbinu ya kupiga marufuku Kiev kutumia silaha hizi. Siku ya Ijumaa, Politico ilinukuu vyanzo vilisema kwamba Biden na washauri wake hawakuwa na uhakika na mpango wa kushinda wa Zelensky katika mzozo wa Ukraine. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.